Ndoto ya wafu mara zote hutisha, lakini ndoto hii inafariji, maana namuona kila aina ya mtu wa historia mwenye sifa ya ushujaa. Pale yupo Aluta Amri Abeid akighani mashairi na wakongwe wenzake kina Sheikh Shaban Robert na wengineo. Huku namuona Mwalimu Nyerere na Abeid Karume wakijipongeza kwa kuasisi muungano unaoitambulisha Tanzania yenye utu na mshikamano. Katika ndoto hii nasikia sauti yenye mvuto wa kumtoa nyoka pangoni. Inasikika kutoka umbali mrefu, lakini wote hapa inatuburudisha. Namuona Jomo Kenyatta, Muammar Gaddafi, Samora Machel na Kwame Nkrumah wakitikisa vichwa ishara ya kuguswa na sauti hii adhimu. Napiga hatua za kijasiri kuifata sauti hii. Bahati njema nakutana na Fatma binti Baraka, Bi Kidude mwenye upekee wake. Ananiita kwa ishara, namsogelea, ananijuza kuwa huyo aimbaye ni mwanamama wa shoka mwenye kipawa adhimu na muasisi wa muziki wa taarabu kwa wanawake nchini Tanzania. Jina lake ni Siti binti Saad. Jina lake halisi aliitwa Mtumwa, sababu ya kuzaliwa katika zama hizo za utumwa. Kuna kabaila mmoja akampachika jina hili la Siti, na ndilo haswa linalomtambulisha kwenye vitabu vyote vya historia. Ni mwanamama ambaye ardhi ya Tanzania ilijivunia kuwa na mtu wa aina yake. Kupitia kipawa chake aliweza kubadilisha mitazamo ya wengi wa zama zake, ambao waliamini kuwa mwanamke ni kiumbe dhalili anayepaswa kukaa mbali na shughuli zote wafanyazo wanaume. Mfumo dume ulitawala hata kufanya dunia ikanuka harufu ya ukandamizaji wa wanawake, kunyima haki zao na kuwadunisha kwa kiwango cha kutisha. Mahusiano ya mwanamke wa Kizigua kutoka Tanga na mwanaume wa Kinyamwezi kutoka Tabora aitwaye Saad ndiyo yaliyoleta mtu aitwaye Siti. Inaelezwa kuwa wazazi wake hao licha ya kuwa na asili ya bara, lakini visiwani Zanzibar ndipo walipozaliwa. Siti alizaliwa katika familia yenye ukata, lakini mazazi yake yalionyesha nuru ya mafanikio mapema tu baada ya kuanza kuonesha uwezo wake mkubwa wa kuimba. Alipendelea kuimba mara zote alipokuwa akiuza vyungu vya mama yake. Sauti yake ilipaa hata kufika ng'ambo ya mbali, hivyo kuwajulisha wateja wake kuwa vyungu vya kina Mtumwa vinapitishwa. Halafu yupo mtu mmoja amevaa cheni kubwa shingoni, suruali kashusha chini makalioni, anaongea midomo akiing'atang'ata, madai yake ni swag, eti yeye ni msanii wa kuimba. Bro, kausha. Kuna watu walikuwa wanaimba kwenye dunia hii, mmojawapo ni huyu Siti binti Saad. Katika zama zake alifananishwa kuwa na mapafu yenye nguvu kama simba kutokana na uwezo wake wa kupaza sauti na kufika mbali sana bila kuachia pumzi hiyo. Unajua, watu wa zamani, moja ya vitu ambavyo walishindwa sana kuvizingatia ni kumpa elimu mtoto wa kike. Nina hakika kama wangetoa kipaumbele kwa watu hawa, basi hii dunia ya sasa tunayoiona ya maendeleo ingekuwa ni mara mbili yake. Wanawake wanaweza bwana. Bi Siti alipoona jamii yake haina mpango wala fikra za kumsomesha elimu ya dunia wala ile ya akhera, akaona ni bora akajaribu maisha yake mjini. Hii ilikuwa ni mwaka 1911. Ujio wake wa mjini ulikuwa wa neema, kwani alikutana na bwana mmoja wa kundi la muziki wa taarab la Nad Ikhwan Safa aliyeitwa Muhsin Ali. Kundi hili pekee la muziki kwa kipindi hicho lilikuwa limeanzishwa na Sultan Mlabata, bwana mkubwa aitwaye Said Barghash Said. Kutokana na kipaji kikubwa alichonacho Bi Siti, Muhsin akaona ni vema amfundishe kutumia vyombo vya kuimba zaidi kabla ya kuwaambia wenzake kuhusu mwanamama huyo. Enzi hizo mwanamke kushiriki kazi za bendi na kuimba ilikuwa ni aibu kubwa sana na laana pia, maana ilitafsiriwa kuwa ni uhuni tu, na Ikhwan Swafa ilikuwa ni bendi inayojumuisha wanaume peke yake. Sasa swali gumu likawa ni je, itakuwaje Siti mwanamke mwenye kipaji ajiunge na bendi hii? Hata hivyo, Muhsin hakupata sana shida. Kipaji cha Siti kiliwashawishi wote Na kujikuta wakikubali kufanya naye kazi. Safari ya mafanikio makubwa ya Siti binti Saad ikaanzia hapo. Sasa Ikhwan Swafa ikawa na mwanamke ambaye ni moto wa kuotea mbali. Unaambiwa bendi ikaanza kupata mialiko mingi kutoka kwa sultan na matajiri wengine wa Kiarabu katika maharusi na sherehe zingine mbalimbali, ndio usiseme. Kuna nyakati zilifika ikawa ni wazi kabisa sherehe haiwezi kufana kama Siti binti Saad hayupo kutumbuiza. Sijui lakini kama tunaelewana jamani. Ni hivi, Siti binti Saad alikuwa ni moto wa kuotea mbali na jina lake lilivuma kwa haraka sana hadi nje ya mipaka ya nchi na dunia yote ikamtambua. Kufika hapa hakukuwa tena na sababu ya kuacha kumfananisha mwanamama huyu na Umm Kulthum, mwimbaji mahiri wa kike aliyetamba wakati huo kutoka Misri. Kama nilivyosema, moto wa Siti ulikuwa si wa kuusogelea. Mwaka 1928, kampuni ya kurekodi muziki ya Columbia and His Master's Voice yenye makazi yake Mumbai ilisikia umaarufu wa Siti binti Saad, hivyo ikamwalika yeye pamoja na kundi lake kwenda kurekodi kwa lugha ya Kiswahili ili kujaribu kama muziki wake utauzika. Kampuni ile haikuweza kuamini jinsi mziki ule ulivyouzika kwa kasi kubwa. Wastani wa santuri 900 ziliuzika katika kipindi cha miaka miwili tu ya mwanzoni, na hadi kufikia mwaka 1931 santuri 72,000 zilikuwa zimeuzwa. Kutokana na kusambaa kwa santuri hizi, umaarufu wa Siti ulizidi maradufu. Watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia walikuwa wakija Zanzibar kuja kumuona tu. Mambo yalizidi kuwa mazuri kwa Siti hadi kufikia hatua kampuni ya kurekodi ya Columbia ikaamua kujenga studio ya kurekodia muziki pale pale Zanzibar maalum kwa ajili ya Siti binti Saad. Wewe utanipa jibu mwenyewe, kwa karne hii ya leo anakuja nani kichwani mwako wakati kisa hiki cha mwanamama huyu kikiendelea kukufikia? Kwa maana rahisi, unamfananisha na nani Siti binti Saad wa karne hii? Unaambiwa figisu figisu, husda na uzandiki, ukaanza kumshukia Siti. Unajua Waafrika sijui tupoje. Mtu akianza kufanikiwa, badala ya kuwaza namna gani ya kumsaidia ili afanikiwe zaidi, huwa tunawaza jinsi gani tumzuilie ili asifanikiwe zaidi. Hata zama za kina Bi Siti watu hawa walijitokeza na wengine wakashindwa kujizuia, wakamwandikia mashairi yenye vijembe vyenye kukatisha tamaa kwenye nyimbo zao. Walitumia kigezo cha mvuto kumdhoofisha mwanamama huyu, na nukuu vipande vya mashairi ambavyo vilikuwa kama msumari wa moto kwenye mtima wa Bi Siti. Wananzengo alimwambia hivi: Siti binti Saadi kawa mtu lini? Kaja mjini na kaniki chini, kama si sauti angekula nini? Dongo hili liliporushwa kwa Bi Siti, walidhani labda lingeweza kuwa silaha kubwa itakayomwangusha na asiendelee na kazi yake, lakini sivyo. Walikuwa na bahati mbaya sana hawa watu, maana majibu walioyapata nina uhakika walitafuta dawa tatu kupoza maumivu. Bi Siti aliwajibu hivi: si hoja uzuri na sura jamali, kuwa mtukufu na jadi kebeli, hasara ya mtu kukosa akili. Kwa kujibu shambulio hilo kwa namna yake, aliwafunga midomo wale wote waliokuwa wakimletea chokochoko. Siti pia alikuwa ni mwanamke wa kwanza mwanaharakati katika kipindi chake. Alitetea wanawake na wanyonge kwa ujumla. Katika kipindi chake watu matajiri walikuwa wakiwaonea maskini, na walipofikishwa mbele ya haki waliweza kutoa hongo na kuachiwa huru. Halafu wewe uliyeshtaki ndiye unayefungwa. Utunzi wake wa wimbo wa Kijiti ulimpatia sifa kubwa, kwani ulikuwa ukielezea kisa cha kweli kilichomkuta mwanamke mmoja mgeni kutoka bara. Mwanamke huyu alipofika alikutana na tajiri mmoja ambaye alijifanya amempenda, hivyo akamchukua na kulala naye, halafu baadaye akamuua. Tajiri yule alishtakiwa, na bahati nzuri walikuwepo mashahidi wawili walioshuhudia tukio lile, lakini kwa vile ni tajiri alitoa pesa na kesi ikawageukia wale mashahidi na hatimaye wakafungwa. Siti akatumia kipaji chake akaandika wimbo huu: tazameni, tazameni, Eti alofanya kijiti, kumchukua mgeni, kumcheza foliti, kenda naye maguguni, kamrejesha maiti. Bi Siti aliendelea kumwambia katika nyimbo zake kadhaa ya kwamba asithubutu kwenda Dar es Salaam, kwa maana watu wenye hasira wanamsubiri na wameapa kwa ajili yake. Siti aliendelea na shughuli yake ya muziki hadi uzeeni. Muda mfupi kabla ya kifo chake, alikutana na mwandishi maarufu na mwanamashairi Shaban Robert, ambaye alimhoji na kuweza kuandika wasifu wake katika kitabu alichokiita Wasifu wa Siti binti Saad. Wasifu huu unaonekana kuwa ndio bora zaidi uliowahi kuandikwa katika fasihi ya Tanzania. Kitabu hiki kinatumika kufundishia shule za sekondari za Tanzania. Tarehe 8 Julai mwaka 1950, Siti binti Saad nuru yake ilizima. Alifariki dunia na kuacha pengo kubwa katika fani ya taarab. Ingawa mshumaa huu ulizima na ukweli ukabaki kuwa pengo lake halizibiki, lakini kuna watu wengi walioweza kuibuka na umaarufu wa kuimba taarab kupitia yeye. Mfano hai ni huyu Fatma binti Baraka, unamtambua zaidi kwa jina la Bi Kidude. Bi Siti binti Saad, hata baada ya kifo chake, jina lake bado limeendelea kubaki vinywani mwa watu. Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kimetumia jina lake kulipa jina gazeti la chama chao, Sauti ya Siti. Hadi hii leo Siti hutumika kama kipimo cha kufundishia uimbaji wa taarab, na anakumbukwa pia katika historia yake ya kuwa ni mwanamke wa kwanza Afrika Mashariki kurekodi muziki katika santuri. Nilisema mwanzo jamani, ndoto za wafu zinatisha mno, lakini ndoto hii ni nzuri na njema. Ndoto ya kuwaota watu mashuhuri walioacha historia tukufu na mchango yakinifu. Na achaje kuwaacha watu hawa bila kuwaombea dua? Peponi yawe makazi, malipo yawe ya wazi, ujira wa yenu kazi, awatunuku azizi. Dua yangu iwe mwangaza katika nyumba yako ya milele Bi Siti. Hakika ya sote marejeo ni huko, maana sote ni wa Mungu Mwenyezi. Jina langu ni Omar Zongo.